Naam, vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Mercy Blessing, na leo hii nipo katikati ya mji na nipo hapa na Wakenya ambao wamekuwa wakizungumza masuala ya afya ambayo inajulikana kwa jina SHA na SHIF. Je, inafanya kazi? Na mmoja hapa ambaye amekuwa upande wa serikali sana akiwapigia debe akidaisha kwamba hii SHA na SHIF inafanya kazi. Hebu atuelezee, je, inafanya vipi? Wapo majority leader ameweza kusema ni kweli haifanyi kazi. Karibu sana.
Kwa majina najulikana kama Mr. NDC Party Kenya.
Naam.
Mimi kwa upande wa SHA inafanya kazi licha ya kwamba kuna changamoto za hapa na pale. Serikali yetu haijatupatia mwelekeo na kuelimisha raia na kuambia ni mbinu gani inapaswa ifanye na taratibu gani raia ndio hawajaelimishwa. Jambo lingine, mimi licha ya kwamba niko upande wa serikali, nina maswali mawili. Ile SHA sasa tunaambiwa imetupiliwa mbali, hizo pesa zimeenda wapi? Ile ingine ilikuwa ikitwaje ingine NHIF, zile pesa zilikuwa pale.
NHIF.
Serikali naomba pia itujibu kama raia, zile pesa zimeenda wapi? Haya tu ndio maswali. Jambo lingine, naomba serikali itupatie mwelekeo, sababu tuna wagonjwa kwenye hospitali za Kenyatta, Nairobi Hospital, hospitali mbalimbali, Jaramogi Odinga kule hospitali ni mingi, watu wanaugua. Naomba serikali itupatie mwelekeo, sababu tunaambiwa ya kwamba SHA imetupiliwa mbali. Je, hawa wagonjwa watasaidika kivipi? Kivyangu serikali kidogo imeregea. Serikali ya rais wetu tunampenda, lakini kidogo ameregea kwa upande wa matibabu. Kama imetupiliwa mbali, waje na mchakato watuambie ya kwamba hizi pesa zimeenda wapi na wanatupatia mwelekeo upi. Hivyo tu.
Naam, tukiangazia masuala ya manifesto ya rais wetu Rais William Samoei Ruto, baadhi ya mambo ambayo ameweza tagia aweze kupata ama kuweza kuapishwa kula kiapo katika kile kiti cha urais. Tumeona mambo mengi sana ambayo rais amejaribu kung'ang'ana, amejaribu kung'ang'ana, lakini inafika mahali inakwama. Je, serikali yenu ni nini haswa shida ipo wapi? Manake tukiangazia masuala ya afya, afya imefail. Tukiangazia masuala ya finance bill pia Wakenya walipigana ikafail. Tukiangalia masuala ya miradi kule, rais amekuwa na ziara kule magharibi, kule Kakamega County kule, na tumeona Trans Nzoia governor ambaye ni Natembeya akisema kwamba hakuna kitu kimefanyika. Je, shida ipo wapi na serikali mnaendesha hivi hadi lini?
Kwanza nikianza pale kwa Natembeya, nampenda sana, ni mtu wangu wa nyumbani. Kidogo ningependa kuambia mheshimiwa Natembeya atulie, tuwache siasa ambao zinafanya raia wa chini waumie. Kila kitu sisi tunahitaji kama serikali ni kufanya barabara ziwe nzuri, tuwe na kazi ile ambao watu wawili watatu wanaweza pata kwa kuajiriwa. Mambo ya siasa tuachane nayo.
Lakini umesema mambo ya siasa, lakini leo hii tumeona wale wananchi kutoka kule maeneo ya Kakamega kule Mumias leo hii wameweza kuandamana wakasema kwamba ile bonus hakuna kitu kama hicho. Vipi, labda unasema siasa, labda maanake kwa upande mwingine na wananchi wenyewe wamejitokeza wakasema kwamba hamna kitu.
Naongelea siasa kwa sababu hii ni siasa, kitu ambayo nimekuwa niko hapo ndani. Hii ni siasa. Hamuna haja ukuwe wewe unasema unapigania watu na unawalipa uende kwenye barabara. Mimi naambia raia, tafadhali patieni serikali muda. Kama ni miaka 5 mnasema miaka 5 one term ni sawa, mpe muda hii miaka 3 amalize tamu yake aondoka aende. Kama ni miaka 10 mpe muda. Sehemu ambayo mnapatia rais stress. Anafanya hili mnapinga, anafanya ile lingine mnapinga, kila kitu mtakuwa mnapinga. Kama sasa hii SHA, okay, tumekubali SHA ni mbaya sababu kuna watu wamelalamika. Ni vizuri pia raia kuongea, lakini sasa wakati rais anafanya mambo, mbona kila kitu mnapinga? Tafadhali, kama ni miaka 5 ambayo mnasema, sehemu ya uchaguzi bado haujawadia. Tuko na miaka 2 na tuko na miaka 3 mbele huko hivyo.
Maisha.
Time ya kufanya kampeni ama siasa za ambayo azisaidie raia haujafika. Wapatie rais miaka zake 3 afanye, kisha aondoke. Mambo mengi tuachane nayo. Siasa Tungoje huko baadaye. Serikali watu waipatie muda ifanye kazi. Hakunanga rais mzuri, hakunanga mwanasiasa mzuri. Hao wote ni wabaya. Wale ambao wanakuja opposition, wale wanakuja kwa serikali, hakuna mwanasiasa mzuri. Lakini kitu tunahitaji, hatutaki vita katika nchi yetu. Kama mfano kule Kongo, mna siasa na ukabila unafanya watu wanagombana, wanauana bure sababu ya wanasiasa. Wanasiasa wasikuje kutukoroga sisi kama raia. Jambo inapaswa wafanye ni kutuweka pale, watupatie mwelekeo, tusiuane bure. Hiyo tu.
Naam, ni ruhusu mpenzi mtazamaji niweze kutimizia hapo kwa sasa, manake masaa sio mazuri sana, na mimi nitakwambia kwamba kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Mimi ni Masi, Kenya Digital News.